Na mpenzi mtazamaji, leo tunazungumzia ugonjwa ambao umesambaa sana katika nchi tofauti tofauti hapa duniani na unazidi kusambaa, lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba moja kati ya jitihada ambazo zimeanza kutokea kwa ajili ya kuzuia ugonjwa huo zimeanza ku take place, yani zimeanza kuchukuliwa, ambapo siku ya jana kuna habari ambayo ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inazungumzia mwanamke mmoja nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Jennifer Hiller. Yeye ana umri wa miaka 43. Siku ya Machi tarehe 17, 2020 alikubali kufanyiwa majaribio ya dawa itokanayo na ambayo itatumika kama chanjo ya ugonjwa huu ambao sasa hivi unasumbua kweli kweli duniani. Kwa mujibu wa Daily Mail, Jennifer yeye ni mama wa watoto wawili, lakini amesema kwamba licha ya kufahamu kuwa jaribio hilo ni hatari, lakini ameamua kujitoa kulifanya ili kuokoa dunia. Ye mwenyewe Jennifer alisikika akisema kwamba ninaifurahia hii fursa ya kufanya kitu kikubwa ambacho kitasaidia jamii kwa vizazi vya leo na kesho pia, kama chanjo itafanikiwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Jennifer kipindi amejitolea kwa ajili ya kufanyiwa majaribio. Kwa hiyo alipandikizwa virusi hivyo ili afanyiwe majaribio kwa ajili ya kupatikana kwa tiba au chanjo ya ugonjwa huu ambao sasa hivi unasumbua kweli kweli duniani, dunia nzima. Watu kibao akiwemo rais wa Marekani Mheshimiwa Donald Trump ni kwamba wameonyesha hisia zao kwa mama huyo walivyoguswa sana na alichokifanya bibie Jennifer. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen ni kwamba zile hatua kuelekea katika swala zima la kuhakikisha kwamba ugonjwa huo unatokomezwa zimeanza kuchukuliwa, lakini kuna kitu kingine ambacho kimetokea huko India, ambapo ni kwamba bwana, huko India wenyewe bwana, unaambiwa kwamba wameamua kunywa mkojo wa ng'ombe kama kinga ya ugonjwa huo. Yani Wahindi huko wenyewe wameamua waanze kunywa mkojo wa ng'ombe. Lakini pia vile vile tukirudi hapa Dar es Salaam Tanzania, baadhi ya mashule yamefungwa na pia vile vile hoteli ambayo walifikia yule mgonjwa wa kwanza kabisa pia ilifungwa siku ile ambayo walienda kumchukua kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi zaidi na matibabu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kumekuwepo na ongezeko la wagonjwa ambao wamepata ugonjwa huo. Ni kwamba Tanzania hapa tuna ongezeko la wagonjwa wawili ambao wamebainika kuwa na ugonjwa huo. Mmoja kutoka Zanzibar, yeye ni Mjerumani, ana umri wa miaka 24 na tayari yupo kwenye uangalizi. Na mwingine amepatikana hapa hapa Dar es Salaam, yeye ni Marekani ambaye ana umri wa miaka 61 na amebainika kuwa na ugonjwa huo. Hizo ni taarifa ambazo zilitolewa siku ya leo mapema na Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa. So ukiachana na hilo, nchi nyingine pia zimeanza kuchukua precaution na watu wengine maarufu maarufu kama vile Diamond Platnumz naye amenunua sanitizer nyingi sana ambazo siku hii ya leo amerekodi video ambao akiwa amerekodi video akiwa na sanitizer hizo akionyesha jinsi gani yeye pia ana mipango ya kukabiliana au kujikinga na ugonjwa huo. Lakini kitu kingine ambacho kimetokea huko duniani, tukiangalia nyanja nyingine huko katika nchi nyingine tofauti tofauti, ni kwamba hii hapa bwana imewacha watu hoi, ambapo ni kwamba imeripotiwa kwamba zaidi ya wafungwa 1350 wametoroka katika gereza la Sao Paulo nchini Brazil. Sao Paulo huko Brazil ni kwamba kufuatia taharuki ya baada ya baadhi ya walinzi wao wa gereza hilo kuathirika na ugonjwa huo. Pia vile vile imeelezwa kuwa wafungwa hao waliwateka baadhi ya askari kabla ya kutoroka. Gereza hilo la Sao Paulo ni kwamba ambalo liko nchini Brazil ni kwamba limetajwa kuwa na uwezo wa kubeba au kuhifadhi wafungwa 1640, lakini lilikuwa na wafungwa 2796, ambapo kati ya hao wafungwa 1350 wametoka mbio. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Pia vile vile nchi ya Nigeria, huko Nigeria ni kwamba Nigeria bwana wao wamezuia wa Nigeria bwana wamezuia kabisa, yani wameban baadhi ya nchi zisiingie kabisa nchini kwao, yani wamefunga Kwamba kuna baadhi ya nchi pale Nigeria sasa hivi wamezizuia kabisa kusiwe na contact na wao, yani hawaruhusu kabisa ndege kutua, ambapo ni kwamba Nigeria ambako mpaka sasa hivi kuna wagonjwa 8, ni kwamba imetangaza kusitisha kwa muda kupokea wageni kutoka nchi 13 zenye maambukizi makubwa ya ugonjwa huo. Nchi hizo ni pamoja na China yenyewe ambapo ugonjwa huo ndipo ulipoanzia, Italy, Iran, South Korea, Spain, Japan, France, Germany, Marekani, Norway, UK, pamoja na nchi nyingine kama vile Netherlands na Switzerland. Ni kwamba Nigeria pia imeondoa utaratibu wa kutoa visa kwa raia wa nchi hizi, ambapo utaratibu ambao unafanyika kuwa wanapowasili tu Nigeria kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kwamba raia kutoka nchi hizo wanaotaka kuingia Nigeria hawapewi visa. Na pia vile vile inaungana na nchi mbalimbali za Afrika ambazo zimefunga milango kwa muda. Nchi nyingine ni pamoja na Tunisia ambayo ilitangaza kusimamisha kabisa safari zote za ndege za kimataifa pamoja na kufunga mipaka ya nchi. Kwenye orodha wapo pia Sudan, Egypt na Djibouti. So hizo ndo nchi ambazo kwa sasa hivi zimefunga kabisa mawasiliano, wamefunga mipaka na pia vile vile wapokei ndege yoyote kutoka nchi za nje kuingia katika nchi yao ili tu kuhakikisha kwamba ugonjwa huo hauingii kwao. Nigeria ambapo kwa sasa hivi wana wagonjwa 8, wamezuia nchi hizo hapo nilizokutajia 13 zisiingie pale nchini kwao. Nadhani hata Tanzania pia wangefuata ushauri huo kwa sababu kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba taifa haliteketei na ugonjwa huo. So ni kitu kizuri kama pia hapa Tanzania wangefanya hivyo, au kama wewe pia una ushauri wowote budondosha katika comment section maoni yako, ulikuwa unapendekeza nini kifanyike ili mradi tu kuhakikisha kwamba tunajikinga na maambukizi hayazidi kuendelea. Lakini siku ya leo ni kwamba waziri mwenye mamlaka ya afya, namzungumzia waziri ambaye yeye mwenyewe ametangaza siku ya leo wakati anaongea na vyombo vya habari kwa wakati yuko mjini Arusha kuhusiana na issue nzima ya mlipuko wa ugonjwa huo. Amegusia kwamba hali ya yule mgonjwa wa kwanza kabisa anaendeleaje, ambapo hii ilikuwa kidogo ni habari ambayo ilikuwa inaleta matumaini sana kwa baadhi ya wananchi wa Tanzania na watu wengine ambao walikuwa wanafuatilia kiukaribu kujua kwamba nini kinaendelea kwa mgonjwa wa kwanza kabisa ambaye yeye mwenyewe amefunguka na kusema kwamba sasa hivi anaendelea vizuri na wala haumwi kabisa, kwa sababu watu walikuwa wanafikiria anaendelea vibaya, labda ugonjwa huu umemwathiri kwa kiasi kikubwa. Lakini wakati Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu anafanya mkutano na waandishi wa habari, alipata nafasi ya kuongea na mgonjwa na akaweka simu loud speaker, kwa hiyo kila mtu akasikia habari nzuri ambazo mgonjwa alikuwa anasema kwamba hana maumivu yoyote yale ya kichwa, kifua wala hapati tabu kupumua, anapumua vizuri kabisa. So ni kwamba mgonjwa wa kwanza kabisa wa ugonjwa huo nchini Tanzania, Isabella anaitwa Isabella Mwampamba, amezungumza kwa njia ya simu na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbele ya wanahabari na kusema kwamba anaendelea vizuri huku akiwatoa hofu wa Tanzania na pia vile vile amewaomba msamaha kwa kuwa yeye kama mgonjwa wa kwanza wa virusi hivyo nchini hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba ni habari nzuri ambazo leo zilisambaa asubuhi wakati Mheshimiwa Ummy Mwalimu anazungumza kuhusiana na ugonjwa huo hapa, mgonjwa wa kwanza kabisa hapa Tanzania. So ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukajua tu kwamba jinsi ya kujikinga ni kwamba watu wamezungumzia na yeye mwenyewe huyo mgonjwa Isabella ameshauri kwamba watu wapeane zaidi habari jinsi ya kujikinga. Ni pamoja habari jinsi ya kujikinga. Siku ya leo pia walisuggest kabisa kwamba issue ya kuvaa maski sio mbinu ya kujikinga. Ni kwamba maski kwanza kabisa, kama mtu umeamua kuvaa maski inatakiwa unabadilisha kila baada ya masaa 4, na pia vile vile ile pale ni kwa wale ambao watu tayari wameshagundulika kwamba wana ugonjwa huo. Kwa hiyo ni vyema kwa wao kuvaa maski ili kuzuia maambukizi yasisambae. Na kwa Mtu ambaye hana ugonjwa huo ameshauriwa kwamba awe ananawa mikono mara kwa mara, au unaweza ukavaa gloves na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho wametoa ushauri. Hakikisha tu kwamba hakuna zile contact na watu bila sababu za msingi. Hakikisha usiwe karibu, usiwe katika msongamano bila sababu za msingi. Ndio maana hata shule zimefungwa kwa kipindi hiki. Kwa hiyo cha msingi zaidi ndio hicho, hakikisha tu unanawa mikono kwa mara kwa mara, hiyo itakusaidia pia kuwa mbali au kuto kuzuia wewe kupata maambukizi ya ugonjwa huo. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu zaidi na channel yetu, tutakuwa tukikupa elimu na vitu vingine ambavyo vinatokea sehemu mbalimbali kuhusiana na ugonjwa huu na vitu vingine kibao. Basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha unanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @dramatz. Mimi naitwa Pablo Montana. Kwa sasa hivi hakikisha tu una show love kwa kulike, kushare na kucomment. Nitakuwa nikireplay kila comment nitakokuwa naiona. That's it, your boy.